Bikim mnaweza sema amekata tamaa na anaenda kuwa msaliti, ila alipoishika njia na kumfuata Ntiba, nimegundua nia yake njema ambayo inaweza kuja kutokea kwenye next episode. Tena mambo mawili yanaweza kutokea. Ipo hivi, jambo la kwanza ni kwamba nadhani huu mguu wa Bikim kwa Ntiba ni njia mojawapo ya kutaka kumshinda adui, hasa kwa kujisalimisha na kutaka kujua mipango ambayo Ntiba anayo kuhusu Snake Boy. Hivyo anaweza jifanya mbea na mwenye kimbelembele kwa Ntiba ili tu kujua mipango ambayo Ntiba akonayo. Na moja kati ya vitu ambavyo anaweza fanya Bikim ni kutaka kujua Snake Boy hatima yake ipoje, na hapo ndipo Ntiba atakapovujisha siri kuhusu siku zilizobaki kuweza kumuua Snake Boy akishirikiana na nani? Akishirikiana na Shahidi. Kwa kufanya hivyo, Kakoso ndapo wakagundua wanaweza mpigia saluti Bikim. Kwa kweli jambo hilo linaweza kuwa zuri. Well, jambo la pili, Bikim mpaka kufika kwa Ntiba kunaweza kuwa ni njia ya kumlaghai Ntiba ili aifutilie mbali kesi yao ya kunyongwa, na kama sio hivyo basi kujua dhamira ya Ntiba kuhusu kunyongwa ipoje. Yaani wao waliambiwa watanyongwa, wakatoroka ama wakatoroshwa, then anataka kufahamu ule mpango wa Ntiba kuhusu kuwanyonga hawa uko wapi? Na katika hayo mambo mawili, mojawapo linaweza kuwa sawa, ila Bikim huyu kama hatakuwa na dhamira hizo mbili, basi dhamira yake ya mwisho ni kuwachoma wenzake kwa hofu ya kunyongwa. Hivyo mbinu na mipango ya Kakoso pamoja na Bikim, Bindilo, kuhusu kumwangamiza Ntiba itakwenda kukwama na wanaweza nyongwa, halafu mmoja akasalia kama msaliti. Prediction review ya pili, unajua nashangaa sana ni kipi ambacho kinamfanya Snake Boy ashindwe kumpa mkwaju mmoja wa kimbora Ntiba, maana kwa dalili hizo za utawala ambazo anazionyesha, anakuelekea ni kubaya zaidi. So nakumbuka aliambiwa akiwa na hasira, mbinu kubwa ni kupiga kelele. Sasa kipindi anawaamuru walinzi wamkamate na kumfunga Ntiba ili aweze kunyongwa siku ya inayofuatia, siku ya kesho yake, Snake Boy alikuwa na hasira sana, ila why alishindwa kupiga kelele? Alisahau ama ilikuwaje? Ambacho natamani unijuze kwenye upande wa comments ni kuhusu swali, kwa nini Snake Boy anaonekana kuwa hana nguvu? Inawezekana mimi nimesahau ama sifahamu kwa nini hana nguvu, lakini kwa jinsi ambavyo ninaifuatilia tamthilia hii kwa kina, hakuna mahali ambapo nimekosea kujua kwamba ni kipi ambacho kinamfanya Snake Boy akose nguvu. Kama nitakuwa nimesahau basi nijuze ili tuweze kufahamishana. Prediction review ya tatu. Ni dhahiri kabisa kwamba Kim ameonyesha kukata tamaa ya kumfuatilia Snake Boy, na kwa kifupi fikra zake za kuwa mke wa Snake Boy hapo baadaye zinaweza gonga mwamba, maana kupitia hili jibu la Snake Boy kwamba kuwa na mpenzi kwenye baadhi ya tamaduni ni tabia mbaya, si ndio? So jambo hilo lilimfanya Kim ajione hana bahati na anapoteza muda kumfuatilia Snake Boy, ila muda ukifika atarudi tu hapa, inaitwa hakuna kususa. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within this video nitakujuza kuhusu prediction ama bashiri ya mambo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya series hii ya Snake Boy. Bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitayapa kipaumbele mwishoni mwa video hii. Unachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Clam Vevo mjini YouTube ili upate kuelewa nini ambacho kinazungumzwa hapa Kibox Media. Bila ya kufanya hivyo, unaweza pata wakati mgumu sana na ukaona kama bando lako linaisha, kumbe hujajua utamu upo wapi. So far time inakimbia mchaka mchaka na mimi nipo mbio mbio kukupa unachostahili. Sasa twende kazi. Prediction ya nne, hivi tukio la mtukufu Malkia kumnyonga Chief, Snake Boy aliliona au ilikuwaje? Na kama aliliona, kwa nini alikaa kimya?
Though mtukufu Malkia ana hatari nzito, huenda akaja kukutana na bendera chuma mlingoti chuma, maana nilihisi kama kafumwa hivi, ila dalili hazikuonyesha wazi kwamba ni kipi ambacho kimeonekana. Sasa ambacho mimi nafikiri Chief yawezekana akawa amekufa, maana baada ya mtukufu Malkia na Snake Boy kutoka pale hakuna mtu aliyeingia mle ndani, na punde taarifa za kifo zikiibuka, basi Clam atastuka na kuwa na wasiwasi kwamba mtukufu Malkia anaweza kuwa anahusika na mauaji hayo. Ila kama Chief akawa mzima, basi atakuja kufunguka ukweli wote juu ya mbinu za mkewe kutaka kumuua, na kivyo kiama kinakuja kwa mtukufu Malkia. Prediction review ya 5. Hivi hii mimba ambayo mtukufu Malkia kaibeba itakuwaje kama wakati wa kujifungua ikambeba na yeye? Maana kiumbe aliyemo humo tumboni sio mtu, ni limdudu lisilojulikana. Ha? So far nimependa ujasiri ambao Snake Boy anaoonyesha still now, japokuwa changamoto ya kukosa nguvu za kumdhibiti Ntiba imekuwa kubwa sana, ila ipo siku Snake Boy akipata nguvu Ntiba ataweza kutafuna miti yote ashibe, maana hali itakuwa si shwari. Kijiji cha Nzoia ataona kama ni jehanamu. Licha ya hilo, sijapenda utawala wa Ntiba ambao umekuwa ukimnyanyasa sana Snake Boy. In fact, naumia sana kuona mwana wa chief anateseka ingali uwezo wa Snake Boy kumfanya chochote Ntiba ni mdogo. Na katika hilo nimependa editing ambayo imefanyika. Nimemwona Snake Boy amekuwa kadunchu au kadoncho kama kachupa binafsi. Naipongeza sana timu ya Snake Boy, kuanzia director yani mwelekezi Kakoso na benchi la editings yani wahariri. Mpo vyema as mnavyosema, mambo mema hayataki papara, mnafanya kazi njema licha kuwa mnachelewa, lakini mambo yanakuwa mazuri. Changamoto zipo, tunafahamu kuwa saizi ni msimu wa mvua, ni masika hiso, kuna baadhi ya scenes zinahitaji uvumilivu wa kutokuwepo kwa mvua. Jambo la tatu, sijapenda umbea umbea wa mlinzi wa mwana wa chief kumsemelea au kumchongelea Kim kwamba ana tabia mbaya. Sasa sijajua kama aliomba kuivunja amri ya sita kwa Kim akagomewa, ndio maana anasema hivyo kwa chief, amini kwa mwana wa chief, sijajua inakuwaje. Pia sijapenda kitendo cha usaliti ambacho Bi Kim anataka kukionesha. Hakika kama atafanya kama alivyo, tulivyo predict hapo mwanzo, basi mambo yatakuwa sawa, ila kama atafanya usaliti binafsi nitaumia sana. Vile vile sijapenda mtukufu Malkia kuchukua hatua za kumnyonga chief. Hakika siku yake nzito yaja, hiyo siku atatamani ardhi ipasuke ajenge nyumba huko chini, maana mie sitakuwepo kwa kweli. Anyway, yapo mengi ambayo naweza ongea na yasiishi, hivyo nikupe nafasi wewe mwanafamilia Kibox Media unijuzi yapi umeyapenda kupitia series hii ya leo, I mean review episode ya leo, na yapi umeyapenda, naamini yapi hujayapenda. Bila kusahau zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha, maana comments zenye lugha isiyo na maneno nadhifu hufutwa mara moja. See you until the next time, bye.